Yes, ni overtime ya Ambwene Online TV. Kama kawaida, mastori mengi sana yanakuwa yanadondoka hapa ndani ya overtime ya Ambwene Online TV. Ni Mwamwi Proper Kibopa, mguu wa shingo, mguu wa roho, K Madini, that's my name, nipo na
Wizo wa watu skrrr.
Yes.
Ya
E bwana, niambie wizi wa watu.
bwana, kama kawa sana, noma sana, noma sana.
E bwana, Ambwene Cargo ni kampuni ya usafirishaji. Yes, unaambia nini kuhusu Ambwene Cargo?
Bwana Ambwene Cargo, Dar es Salaam Tanzania, jijini kule unajua eh. Kwa hiyo kama una mzigo from outside umetoka huko sijui mawapi, ukifika pale basi tumia Ambwene Cargo, usafiri wenye bei nafuu zaidi, ili ufikishe mzigo wako salama sehemu salama.
Ah. Yes. Ah. Katika viunga vya jiji la Dar es Salaam, una mzigo kwenye bandari, bandari ya nchi kavu, bandari ya majini, wasiliana na Ambwene Cargo ili uweze kupata huduma yako bora kabisa ya usafirishaji wa mzigo kwa usalama wa hali ya juu.
Yeah. Noma sana.
Yeah, ni overtime.
Joe overtime.
Siki leo of course. Ehe.
E bana, mambo mazuri zaidi.
Niambie.
Tunatamani kujua masurprise ambayo huwa yanakuwa kwenye baadhi ya ngoma, mavesi, vitu kama hivyo. Unajua kuna vitu tunavitamani kuvifahamu.
That's it.
Ilikuwaje unajua kwenye ngoma, labda tutolee tu mfano ngoma hata ya B2K.
Ehe. Ndio. Yeah.
Tunatamani kujua hii ngoma imeimbwaje, lakini leo tuko na Zax 4real all the way kutoka Green City Mbeya Tanzania, kwenye Overtime Ambwene Online TV tuko tunatisha kipande hiki hapa.
Au sio?
Yeah baba.
E bana, ngoma ya Zax 4real, ngoma inatambulika kwa jina la Mi Amor.
Mi amo.
Tunaanza nayo hapo kwanza.
Kwanza mi amo maana yake nini unajua?
E bana au tu Google au tuachie watazamaji na wafuatiliaji wa Ambwene Online TV.
Mi amo. Mi amo. Mi amo imekuwa mi amo.
Mi Amor. Yes.
Mi amo imekuwa inatumiwa tumiwa hivi kwenye manyimbo.
Sahihi
Njoo tucheki hapa.
au sio? Mi Amor.
Mi amo. Was mi amo? Mi amo bana ni mpenzi wangu.
Mpenzi wangu.
Yeah.
Yeah. Huyu Zax 4real, first of all, kwanza ameweza kutisha sana kwa kuweza kuchagua jina lililopoa kabisa, afu jina ambalo ni tofauti na lugha za kwetu Tanzania au Kiingereza.
Okay.
Maanake Kiingereza tumekuwa tunakitumia sana, au sio?
Okay. Yani sana yani.
Kwa hiyo ameamua kutumia Kihispania, au sio?
Kinoma no.
Kwamba ni mpenzi wangu. Hebu ngoja tuanze na hilo goma kwanza, tutishe
Mpenzi wangu. Tutishe. Right now usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kuashiria unakubali sana what we do.
na kucomment.
Sio? Twende zetu.
Ehe. Yes. Hebu simama kwanza, simama kwanza.
Tusimame hapo.
Yeah.
Sina idea ya kuwaza mimi niwe,
Bana, ili goma moja kwa moja naona kwamba kuna mkono wa mtu mzima hapa, Mdachi. Mdachi the Fucker.
Okay.
Huyu ni producer mmoja hivi ambaye yuko Mbeya, anagonga sana ngoma kali sana.
Okay. Ameweka vitu vyake humo eh?
Ameweka vitu vyake pale.
Eh.
Lakini na hii pia video lyrics naona ni mwana hapa anaitwa Director Shade. Of course nafikiri naye ameitendea haki.
Unyama sana.
Hebu ngoja tuweze kuangalia ndani kuna nini.
Wamejaza mamitego ya watu fulani hivi eh?
Vitu fulani.
Basi ngoja tucheki mitego sasa ya mwimbaji ameweka mamitego gani ambayo yana ubunifu yanaweza yakatuconvince sasa sisi ili tuweze kuwatch.
Ameweka vitu gani? Kuangalia uwezo wake.
Umeona?
Au sio?
Tenzao.
This is instrumental. Mdachi the Fucker. Huh? Okay. Yeah.
sina idea ya kuwaza mimi niwe mbali naye. Alichoniweza ni kufanya mimi niwaze kuwa naye milele.
Yes. Simama kwanza.
Oh,
Oh. Ehe.
Mshikaji anakwambia kwamba hana idea ya kuwaza kuwa mbali na yeye.
Eh. Ah. Alifikiria nje ya box unajua.
Nje ya box.
Unajua mtu anavyozungumza kwamba ya, tuzungumze idea, what is the idea?
Yeah.
Idea.
Idea ni kama mawazo ambayo huwa anakujia kichwani.
Eh.
Mimi nafikiri haiwezi kawa, yani idea ni lazima ibaki kichwani kwanza ndio iende kwa watu.
Okay.
Ni lazima ufikirie kwa kina.
Like
Unaelewa, afu ndipo iende kwa watu.
Ni ubunifu.
Ni ubunifu wa kutosha.
Excellent. Zax 4real.
Zax for real.
Kitu kikubwa sana mwanangu, memixi Swahili na English.
Anachokiwaza yeye, anakwambia anachokiwaza yeye ni kuendelea kuwa naye milele.
What's up?
Au sio? Let's go.
Tenzao.
sina wasiwasi wa kuwa na yeye.
Aha, twende.
Oh, amenifanya nijiamini mwenyewe na
Yeah, subiri, subiri, subiri. E bana, anamfanya kwamba ajiamini mwenyewe.
Hatari sana. Mamitego fulani bado.
Unajua kuna wakati unaweza ukapoteza confidence kwenye maisha.
Yeah.
Unaelewa, lakini ukakutana na baadhi ya mtoto mkali akakupa wewe confidence ya kujiamini kwamba wewe ni mwamba, kwamba wewe ni soja, kwamba wewe ni jemedali, si ndio?
Usawa.
Na ndio maana anasema kwamba Na akikaa anamwaza.
Anamuwaza.
Au sio? Zax 4real hapa ametisha sana mzee wangu.
Alafu ukiangalia voko yake ya mshikaji ni voko fulani hivi.
Kuna muondoko amedondoka nao. Au sio?
Huyu mshikaji anafanya mambo ya band, I mean.
Yeah, of course, anapiga sana bendi.
Ni voko fulani ya vibe yani, ya live.
Bonge moja la vocalisti. Yeah, nishaishuhudia show zake kadhaa hivi za live band, anaua kinyama. Kwa hiyo ametenda haki mwanangu.
Zax 4real, go we go.
Yeah.
Hata nikiwa na mawazo hunitoa stress. Kabarikiwa kidani cha upendo, she got more bless.
Bless. Simama. Bana anasema kwamba akiwa na mawazo
Sasa kwenye kidali hapo mwanangu cha upendo.
kwenye kidani. Hivi kinaitwa kidani, kidali.
Hebu tumsikilize vizuri.
Kidali, kidani.
Njoo tumsikilize vizuri.
Bless. She take my life.
Nyuma kidogo, nyuma kidogo.
Nyuma
Msiniulize
Yeah.
Hapa.
kiwa kidani cha upendo.
Kidani, yeah, of course.
Kidani cha upendo ametisha kupitia Ambwene Online TV.
Ametisha sana. Tunapozungumzia kidani, of course, unaelewa vipi?
Tuzungumzie kwanza value yake ile.
Value ya kidani.
Value ya kidani.
Thamani.
Thamani, eh?
Yeah, ndio.
Yeah, kwa hiyo ile kidani imevalishwa maupendo sasa.
Maupendo.
Kutoka wapi? Amezungumza for God.
Au sio? Bwana, noma sana.
Noma sana. Kwa hiyo mshikaji ameendelea kuwa na vitu fulani ambavyo ni surprise kwetu, eh.
Ametisha. Na ubunifu. Yeah, ni surprise ya maneno fulani hivi yenye ubora katika uandishi, yana upekee, yana unique, au sio?
Umeona?
Na ndio maana ngoma kama ina uandishi fulani ulivyosimama.
Okay.
Alafu na miondoko anayotembea inakupa radha kwamba unaweza ukatulia ghetto ukiwa kwenye safari, unasikiliza ngoma bila stress, bila bubuza.
Ukaendelea. Ukawa na bimama peke mnatembea, mnaenda kwenye momenti zenu, mnasikiliza, kitu kinakuwa bora zaidi hivyo.
Au sio? Ikawa kama dedication vile. Sana nakubali.
E bwana mtazamaji, endelea kuweka komenti yako hapo down kwenye hii site ili na sisi tuzidi kusoma kitu gani ambacho unaona ni umeenjoy zaidi kwenye hii mistari.
Yeah.
Sio, ngoja tukuachie ka kipande kidogo ulisten, alafu dondosha komenti yako, alafu sisi tutaendelea kukupa vibe pia.
Let's go.
She got more bless. She take my life. Msiniulize kila siku why, why, why. She's really my wife. Msiniulize kila siku why, why, why.
Why, why, why?
Nikipenda nimependa siwezi rudi nyuma. She's my queen, she's my everything, my
Simama, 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 simama. Hapo, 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 hapo. Anasemaje kwamba akipenda amependa, hawezi kurudi nyuma.
Okay.
Yaani ni maandishi fulani vya ujasiri, unaelewa? Hata ukimwambia mwanamke kwamba bana, mimi nikikupenda nimekupenda na siwezi rudi nyuma.
Yeah. Sitaki kurudi nyuma. Sio kurudi tu, hata kugeuka zile.
Hata kugeuka, yani kutazama vilivyo nyuma vina nini. Na sometimes kama saizi ukiangalia unaweza kuwa umeongozana na bebe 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 wako hivi, alafu kuna vitu fulani vinapita pembeni, unakuta unatupa jicho.
Kwa hiyo Lakini mwanangu vile kujizuia na kuwaga changamoto zile, si unakuta mlikuwa labda mnapishana hivi. Lakini ukaona mbona namna fulani kama
Yes. Sasa hapo inatakiwa uwe jasiri kama Zax 4real anavyokuambia kwamba akipenda amependa na hawezi geuka nyuma.
jasiri. Hakuwezi, yeah.
She take my wife, she take my queen. Eh bana eh.
Yeah. Hataki ku turn back.
Yani hataki kuturn back.
Fresh tunaishi naye.
She's my life, she's my wife. Eh bwana eh.
Kwenye
She's my everything. She's my wife, she's my life.
jinsi gani anamsifia huyu mtu yani.
Yeah, kwamba yeye ni kila kitu kwake. Yeye ni kila kitu, lakini pia yeye ni maisha yake.
Mshikaji ametisha sana bwana.
Ametisha sana. Ni uandishi fulani hapo kachanganya hadi saizi tunajaribu kuangalia na lugha tatu. Katumia lugha ya Kiswahili, yani lugha ya Kiswahili, katumia English, Kiingereza, lakini pia katumia Kispanish kwenye Mi Amor.
Okay. Spanish kwenye Mi Amor.
Umeelewa? Alafu kuna Kiswahili, kuna Kiingereza. Yani katendea haki lugha yani. Kaleta utofauti fulani hivi.
Mixing verse. Mixing verses inaitwa.
Twende.
life. Kipenda nimependa siwezi rudi
Te amo.
Hiyo te amo, hiyo te amo, hiyo te amo ni nini hiyo?
nyuma.
Te amo, te amo.
Niliona Rayvanny ameitumia hiyo.
Te amo bado ni lugha ya Kispanish.
Ah, Spanish.
Unaelewa Spanish ambayo pia anamaanisha nakupenda.
Ah.
Si ndio?
Yeah, of course.
Au tuicheki moja kwa moja.
Tuicheki.
Hebu jaribu kuicheki na wewe mtazamaji hapo Ambwene Online TV kwenye Overtime.
Yeah.
Te amo.
Te amo.
Unapozungumzia neno te amo, lugha gani hiyo na ina maana gani?
Te amo. Te amo.
Wakati Mi Amor anazungumzia kwamba mpenzi wangu. Te amo, nakupenda.
Okay. Yeah, te amo nakupenda.
Ni nakupenda. Of course, kumbe niko sawa katika hilo.
Yeah, of course. Iko right kabisa.
Yeah, twende. Aha.
She's my queen, she's my everything, My
Mi amor.
Yeah.
Twende.
life. Te amo.
Ah.
Te amo.
Kikiwa chako kisifu, kipe wasifu, kilivyo nadhifu, yeah, yeah.
Oh, tulia tulia.
Yeah.
Rudisha nyuma kidogo hapo, kidogo
Shikilia
Hapa
kidogo.
uliposhika mpenzi, yeah.
kidogo.
Kidogo, yes.
Shikilia uliposhika mpenzi, chako kisifu, kipe wasifu, kilivyo nadhifu, yeah, yeah.
Tena tena tena, rudisha nyuma kidogo. Rudia tena.
Te amo. Kikiwa chako kisifu, kipe wasifu, kilivyo nadhifu, yeah, yeah.
Rudia tena.
Te amo. Kikiwa chako kisifu, kipe wasifu, kilivyo nadhifu, yeah, yeah.
Yes. Yes. Hapo hapo. Mwanangu we, mshikaji kuna kitu kaandika cha tofauti sana hapo.
Na ametusisitiza na sisi.
Umeelewa? Na sisi tumeamua kuweka msisitizo.
Na tumekubali. Kama mimi hapa nimeshakubali.
Umekubali.
Nimekubali bwana leo. Zax umetisha sana kwenye maibode.
Umetisha. Bwana, anasema hivi, kikiwa chako kisifu, kipe wadhifu, kilivyo nadhifu. Unaelewa? Na ndio maana tumeamua kuweka msisitizo katika hili kwa sababu hata yeye anatoa msisitizo kwamba kikiwa chako kisifu, kipe wadhifu, kilivyo nadhifu.
Kisifu. Na umeona hivyo eh?
Unaelewa unapozungumzia kitu fulani ni nadhifu, yani kimepoa fulani, kina unyama, kina design ya utulivu.
Kitu fulani yani jamaa namna fulani hivi. Hii video unajua ni lyrics.
That's it.
Ngoja tusubiri hilo li video.
Li video lenyewe.
Ni nini amezungumzia sasa? Yaani unajua kuna bana sio poa bana.
Okay, hebu tuende naye.
Shikilia uliposhika mpenzi. Ah, kweli kwake nimekamatika, sina ujanja, ah, yeah.
Twende, twende.
Nimekubali
Kuna vitu fulani kaongea hapo.
Naam.
Washikaji wengine wanaitaga limbwata.
Limbwata ile.
Limbwata.
Ile unamwekea mtu anakuwa ukiongea kitu anakuwa zuzu eh.
Anakuwa zuzu.
Ukiongea kitu anasema ndio ndio ndio.
Sasa
Ndio mno.
mshikaji amejaribu kutumia maneno fulani hivi ya kuleta radha. Amemwambia shikilia pale pale uliposhika. Yaani kama kuna mkono uliupitisha na ukadaka, basi ishia hapo hapo.
Okay.
Yaani umenishika na nimekamatika. Kwa hiyo hakuna haja ya kupepesa pepesa, labda uanze kutafuta kitu kingine ambacho kinaweza kukufanya mwamba ashikike. Mwamba kashikika mwanangu.
Kashikika.
Na amepoa, na amepoa.
Ina make sense. Amepoa eh.
Yaani hayuko fwafwi.
Fwafwi.
Ni fwafwi. Ni mwamwi.
kwake mimateka, sina ujanja, na hata nikiwa na mawazo hunitoa
Oh tata.
Unanitoa stress.
stress. Kabarikiwa kidani cha upendo, she got more bless.
Bless.
She take my life, msiniulize kila siku why, why, why. She be my wife, msiniulize kila siku
Mwanangu amegoma issue ya maswali. Yaani issue ya maswali yamegoma. Mambo ya kumuuliza uliza kwamba vipi na huyu, amekwambia mimi nachukua chombo, she take my wife. Unaelewa, nachukua mwanamke, sitaki maswali kwa nini, kwa nini, kwa nini. Hapo ametumia lugha ya Kiingereza.
Kiingereza pia.
Lakini angeweza kutumia lugha ya kwa nini Kiswahili.
Kiswahili. Lakini akaona nikiweka sasa Kiswahili kwenye hizi panchi zangu kama nitakuwa hai make sense.
Kaona yani hajatulia.
Yeah.
Kwa hiyo ametisha sana mwamba. Zax 4real, umetisha mwanangu.
why, why, why. Nikipenda nimependa siwezi rudi nyuma.
Hata mimi sirudi mwanangu.
Anazidi kusisitiza humo unajua.
She's my queen, she's my everything in
Sana.
Sing.
my life.
Yeah.
Kipenda nimependa siwezi rudi
Te amo.
Ni nyumba.
nyuma.
Kuna kitu fulani hivi mwanangu, usistopishe, tuendelee kwanza kwa sababu maneno yale yale.
She's my queen, she's my everything in my life.
Kuna kitu fulani pia ambacho nimekipenda. Director naye pia amemtendea haki sana. Hata kama ni video lyrics, Director Shade ametisha mwanangu.
Ametisha sana eh?
Yani ametengeneza kitu fulani kimepoa.
She take my life, msiniulize kila siku
Hakina mambo mengi, location
Hakina yale macomplication unakuta yani wameshuti shuti sana yani mpaka vinaanza kukera sasa.
hakina.
Ka video fulani simple eh?
Hapana. Ukiona hii location ni kama ipo kwenye dirisha hivi, hakina mambo mengi. Alafu location nyingine ipo kiwanjani, kamera imekaa kwa chini, inamchukua jamaa huku nyuma behind kuna mawingu hivi.
Alafu mawingu. Yeah.
Kwa ni kitu kilichopoa yani, hakina mambo mengi.
Okay.
Yani ni kama mshikaji upo kwenye dunia yako yani.
Tumpe shout out. Tumpe shout out sana.
Shout out sana Director Shade, umetisha.
Umetisha sana mwanangu.
Yeah.
Bonge moja la kazi.
Lakini kazi sana.
Tunatamani na hii video sasa tuseme bana, hii video tunakukabidhi sasa. Kafanye msamamba kwenye video tuone umetoka hapa umefanya vizuri kwenye video, usiharibu sasa.
Au sio? Changamoto budget, anaweza kataja budget kubwa hivi au
Budget kubwa hapana. Yeah, ni sema kila kitu bana, kufanya kitu kizuri usiogope budget.
Au sio?
Huwa vinarudi, vina muda hivyo. Mahela huwa yanarudi, si unajua?
Lakini kuna kitu kingine pia ambacho nimekiona, collaboration hii ya watu watatu imekaa poa.
Imekaa poa sana eh?
Producer amegonga beat imepoa.
Ubunifu wake peke yake.
Yani umepoa, yani ni unyama fulani. Shaelewa. Director video wa lyrics naye pia akafanya kitu poa. Mwandishi kaandika mistari fulani miepesi, yani inaimbika.
Okay.
Unaelewa? Alafu muondoko aliotembea nao umekaa poa sana.
Tumpe shout out mtu ambaye amemvalisha.
Au si ametisha? Of course.
Ametisha sana. Umeona kwanza hilo sweta hilo hapo. Alafu mimi nimesurprise sana kwenye miwani. Hii miwani ni ya nchi gani?
Hii miwani baba. Sema tupate logo tunge Google.
Sema shout out. Ametisha sana.
Wametisha mwanangu.
She's really my wife. Msiniulize kila siku why, why,
Safi sana mwanangu.
Ametisha sana mwana.
Aisee, tunaitazama tasnia ya nyanda za juu kusini mwa Tanzania kama Bongo Flava ni
why.
Yeah.
mziki unaokwenda kufanya vizuri zaidi. So kama Watanzania ambao mko nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania, ni nafasi pekee ya kuzidi kuwasapoti wasanii wenu wa hapa hapa, au sio mzee?
Yeah. Crew moja kwa moja yani.
Yes.
Yaani kitu ambacho nakizungumza ndo kile ambacho mimi nilikuwa nahisi nizungumze, lakini nikaona kama ni time fulani inaweza ikawa inatuacha, lakini ushazungumza mwanangu fresh.
Kuna kitu anasema kwamba overtime, yani time imeisha.
Overtime. Time imeisha. Alafu ni kamda fulani hivi yani kaziada.
Kanatisha, akana mambo mengi.
Tisha. Akana umema be praised.
Nipe hizi baba. Thank you sana.
E bana, no more romance hii ya kikubwa Ambwene Cargo Dar es Salaam kitauni town kule bana, safirisha mizigo yako kule bandarini kwa kutumia Ambwene Cargo.
Cargo.
Au sebana.
Hawa jamaa wanatisha sana. Una mizigo yako bandarini, kwenye bandari ya nchi kavu, kwenye bandari ya majini, wasiliana na Ambwene Cargo. Yale makontena makubwa makubwa, usianze kuumiza kichwa namna gani unaweza kuyasafirisha mpaka sehemu yako husika.
Ambwene Cargo.
Katika viunga vya Dar es Salaam, huduma hii unaipata kwa ubora wa hali ya juu na kwa usalama wa hali ya juu.
Yeah.
So kuna mengi tutakujulisha kupitia hapa Ambwene Online TV. Naitwa the best boy, B boy, rafiki wa kweli, rafiki wa mtaa, K Madini, that's my name. Ni Fwafwi tu.
Wizi wa watu skrrr. Hatari sana nyuma ya kamera mwanangu kabisa Eli Mnyama.